Good afternoon, everybody. We are very happy to be here. It's a privilege to be part of this celebration. Simba, as we all know, a very big club, and it's a Simba Day on Wednesday, and so we are grateful for the invitation. Of course, we are here to proceed from the things we've done. 4 weeks ago, we've started training, and we believe that we've had a couple of matches, and we know there's progress from our boys. But this time around, this will be our biggest match, and of course, it's very important for us to present ourselves very well before our league starts. There has been a lot of information that we've given the boys, and we believe they have to retain it and process in the game of play. And so we're looking forward to the Wednesday match, tomorrow's match. For us, like I said, it's a training match, but a very big one. And because it is compared to the matches we've played, this is a different level, and we want our boys to ready for the task. We are very confident they will present themselves very well, and we believe to have a very good match tomorrow.
Naomba tukaribishe maswali kwa kocha Msabah.
Thank you very much, Coach. Good afternoon.
Afternoon.
I want to understand some few stuff. How are you going to take the match? We understand that the exhibition match, it's a friend game. Are you going to take it serious or part of the preparation? As you said, 4 weeks before you were in a preparation for the next season. That's first. But secondly, is there any player would be available tomorrow according to the international duties or what in your squad?
First of all, it is a match that we've taken it serious. Obviously, like I said, the friendly matches that we've played cannot be compared to Simba's match. And so it is very important for us to do well. We've had a couple of matches, we've given them a lot of information, and for us it's important to retain that information and process it on the field of play. And that is why we're looking forward to for our boys to do well in tomorrow's match. But it's not a match that we are just coming to joke. We are serious. We want to progress from where we are to a different level. Obviously, it will give us a certain level of understanding where we are if we're able to play very well and process the information we've given them. And so it's very, very important for us to do well. It's not like we are here to have fun. No, we are here, we mean business, and we want to, but of course we are in our pre-season progress, and we've done well, very well in the matches we've played. And we believe that tomorrow is another task for us, but a task that is cannot be compared to what we've done in the past. And so it's important to present ourselves very, very well.
Okay. Will you miss any player?
To come again?
Will you miss any player from the
Oh, of course, our national players, we're hoping for them to come tomorrow, immediately after the match. Was it today? Today, they are playing today. And so immediately after the match, they will have to be here, come back here, and we'll see how we go about it. Of course, we've started with a group of players, and we are very familiar with them. We know what they can give us. Obviously, they are national players, and so we consider also the fact that they have that exposure, and so they will come and help us play, have a good team and play tomorrow.
How many of them?
Five of them.
Swali lingine? Maheka.
Coach, welcome to Tanzania.
Thank you.
I wish to know something. Historically, how do you know Simba?
Oh, well, I
But that's first question. Secondly, will you going to miss all the new signings like Siraji, Kibwage, Bandi, and Kenya One Omondi?
Well, first of all, your first question, of course, Simba is a known club. I once know that they play my former club, Asante Kotoko. They were invited here, I know all that. So we followed them, but not closely. We have the players you're talking about. Some of them, after the Chan, were dropped, so they are with us, and the rest will join us tonight. So we have the Siraj and the names you're talking about, yes.
Mwingine mwenye swali au tuame kuelekea kwa mchezaji? Naeka tena.
It's a new challenge for you. It's the first season with Kogalo.
Gor Mahia.
Kogalo. Okay, how do you expect from a new challenge?
Well, it is a refreshing one. It's a good challenge. I've been in Ghana and trained most of the big clubs, being also part of the national team. I had the chance to coach the national, but internationally I've not been out. And so this is a very good challenge, and I've taken that in good faith. I strongly believe that with good work, good understanding, and the level of play and where we want to go, if of course the players get that level and understanding, we will do well. But yes, it is a new challenge for me.
Mwingine mwenye swali au tu shift kwa mchezaji? Hamna eh? Okay, coach, thanks. Change to player.
Okay.
Okay. Sawa, tuko vizuri. Yes, welcome sir about maisha.
Thank you.
Tuko vizuri?
Yes.
Let's continue.
Kwanza kabisa nashukuru Wanatanzania, tumepokelewa vizuri, tumelala vizuri na tuko tayari kwa mechi yetu ya kesho.
Mmejisikiaje wachezaji? Mpo kwenye hali gani? Mmelipokeaje kuwepo kwenye siku kubwa au tamasha kubwa la Simba Day?
Tunajihisi vizuri sisi kama wachezaji kwa sababu Simba ni timu kubwa, tumecheza nao before na tunajua umuhimu ya hii mechi. Kwa hivyo sisi kama wachezaji tunaichukulia na uzito unaofaa na tumejiandaa vizuri kupambana na Simba.
Sawa, tuanze maswali. Kaka.
Kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa kumekuwa na bato kubwa sana kati ya Kenya na Tanzania. Ilianzia kwenye timu ya taifa, lakini kwa sasa nimetoka Kenya nimekuja kucheza na Simba ya Tanzania. Mnaichukua hiyo vibe ambayo inazungumza sana kwenye mitandao ya kijamii, mnaihamishia uwanjani kesho, au you're just taking as a normal game?
Sisi kama wachezaji hatuzingatii sana mambo ya mitandao. Ya muhimu ni sisi kucheza mechi na kuhakikisha kwamba tumecheza vizuri. Hiyo tu.
Mwingine? Mwingine? Naeka.
Tunakwenda kukutana na Bajaber ambaye miezi michache nyuma alikuwa tena mpinzani wenu akiwa na Polisi waliwapokonya taji. Unaichukuaje hii nafasi ya yeye kujiunga na Simba kwanza, na unadhani itakuwa ni mechi gani namna yenyewe kumdhibiti?
Kwanza kabisa nampongeza kutia mkataba na Simba. Bajaber ni mchezaji mzuri, tumecheza naye kule nyumbani. Kwa hivyo nafikiria ni mchezaji mzuri na ataleta uzoefu yake Simba na kwa ligi ya Tanzania. Kwa hivyo tunamtakia kila la heri na kesho inshallah tukipatana itakuwa sawa.
Msaba.
Inakwenda kuwa mchezo ambao full house, ni mashabiki wenye morali wa Simba. Tunajua kwamba Kogalo, Gor Mahia pia ni timu ambayo ina mashabiki wengi na they are very crazy about their team. Tutakuwa ugenini, mmejiandaa kupokea hiyo pressure kutoka kwa mashabiki kuelekea kwenye mchezo wenu huo dhidi ya Simba?
Tumejiandaa vizuri ukizingatia kwamba pia Gor Mahia ni timu kubwa na tuko na mashabiki wengi kule nyumbani. Kwa hivyo mimi tu pia nataka niwahimize wana Simba wajitokeze kwa wingi kwa sababu ni siku yao kuu. Kwa hivyo tumejiandaa vizuri kesho sisi kama wachezaji.
Mwingine mwenye swali?
Yeah.
Bro.
Simba ni timu kubwa sana, iko nafasi ya 5 kwa hapa Afrika. Kama wachezaji, mmeichukua hii kama platform ya kuonekana kuja kucheza ligi ya Tanzania ambayo ni ligi kubwa kuliko Kenya kwenye mchezo wa kesho, na mtautumia kama platform?
Simba kama nilivyosema awali, Simba ni baadhi ya timu kubwa katika region ya East Africa na hata Afrika. Kwa hivyo ni platform kivingine kubwa sana kwa sisi wachezaji kuonesha mchezo mzuri, and you never know, mtu akicheza vizuri anaweza akaonekana, kwa sababu mechi ya kesho ni mechi kubwa baina yetu nao. Kwa hivyo ni mechi kubwa.
Na ndoto yako kucheza Tanzania?
Kifika hapo sawa.
Sawa, kuna mwingine mwenye swali? Msala tumalizie.
Sawa, kuna slogan ya kwamba kwa Mkapa hatoki mtu kwenye uwanja ambao mnakwenda kucheza. Mmejiandaa na hiyo hatoki mtu?
Kama unavyojua mara ya mwisho kucheza na Simba tuliwapiga. Kwa hivyo sisi tuko tayari kupambana nao.
Tumemaliza eh? Sawa.
Yeah, that's fine.
Sawa.